Habari yako mwanafamilia 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona watu wengi hapa kwa Hamisa Mobetto baada ya kuwa ameposti hizi picha zake wanasema kwamba Hamisa ana ujauzito. Sasa nikasema bwana, ili swala wacha nirudishe kwa wana 2GETHER waweze kuniambia kwamba je, wewe ambavyo unamuona Hamisa Mobetto je, ni mjamzito? Kwako wewe ambavyo unamuona Hamisa Mobetto ni mjamzito? Nimeona ili swala wacha niwasogezee wana 2GETHER tuweze kujadiliana pia kwenye hizo picha ambazo ameweza kuziposti. Hamisa Mobetto alikuwa kwenye uzinduzi wa IC Tropez Dar es Salaam. Watu wanasema kwamba Hamisa ni mjamzito. Ndoa imejibu. Hamisa tayari kashafanya yake bila kuchelewa. Je, niambie hapo wewe ambavyo unamuona Hamisa Mobetto, hilo tumbo ni la ujauzito au tu ni tumbo lake kama tumbo lake? Niambie hapo kwenye comment section. Lakini watu wengi wanasema Hamisa ni mjamzito. Noma sana madam, hongera. Mama kijacho wetu, Mrs. Key, katam tam. Okay, huyu akaja akasema kwamba mrembo wetu wa taifa tayari ndoa yake imejibu. Huyu akaja akasema Hamisa ndoa imekushinda, akacheka kweli kweli. Huyu akasema kwamba ndivyo alivyokuambia, kwa sababu kwamba hii posti na ndoa vinahusiana nini? Kwa sababu kwamba toka pepo, angalia usije kuolewa wewe mwanaume, kwa sababu kwamba kaolewa wewe umpokee shogangu, maana naona unamuhitaji sana Aziz Ki. Ndoa imejibu, hongera sana Hamisa. Hivi sisi wengine tulikuwaga wapi wengine kipindi wanapewa uzuri? Huyu akaja akasema mke wa superstar Aziz Ki tayari ni mjamzito nini? Huyu akasema pia kwamba huyu akaja akasema kwamba anasemaje dada yetu sisi Aziz Ki anapumzika pazuri jamani, Aziz Ki anakula pazuri. Anasema kwamba anasemaje, should be illegal to be this pretty. Peace Aziz Ki tayari ni mjamzito. Huyu akaja akasema kwamba naona kama Hamisa tayari ni mama kijacho. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa, mbona naona kama ndoa imejibu tayari. So unaweza kuona komenti nyingi za watu wanasema hivyo kwamba ndoa ya Hamisa tayari. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba natafuta hapa za watu waliomwambia kwamba ndoa yake imejibu. Huyu akaja akasema sasa huyu ndo anafaa kuwa Tanzania ni sweetheart na sio yule wa CCM. Okay. Huyu akaja akasema kwamba umependeza sana Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba alafu kuna mtu huko eti ni ambassador wa saluni. Okay. Sawa. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa wangu naona kama una ujauzito. Huyu akaja akasema pia kwamba kiboko ya wachawi. Aziz Ki tayari kashafanya yake jamani. So huyu hapa unaweza kuona hapo. Huyu akaja akasema kivutio wetu tayari ana kivutio kingine ndani ya tumbo lake. Baby mama, nakupenda sana dada yangu, Mungu akujalie. Yakasema kwamba rafiki ukitaka tufurahi beba mimba sasa umzalie Aziz Ki ili uwazibe midomo wasopenda mafanikio yako. So huyu hapa anasema Hamisa mzalia Aziz Ki. So hebu niambie hapo kwenye comment section kwamba unaonaje Hamisa ni kweli ni mjamzito? Huyu hapa akaja akasema, huyu akasema kwamba alhamdulillah kipenzi changu shine baby girl. Mashallah mashallah mashallah, akamweka hapa akamtaja Hamisa. Mke wa mtu ni sumu. Kabinti kangu. My Miss, I love you so much. Huyu akaja akasema Hamisa, nasemaje Hamisa, kiukweli kila siku lazima nipite kwenye peji yako nione ulichokiposti. Najikuta nakupenda tu bure. My top influencer. Umependeza sana dada yangu. Hamisa aliyekusuka amejua Okay. Huyu akaja akasema kwamba leo bebi wangu umeamua kusikiliza gospel. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo dada yetu.
Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa ako na mimba ama. Huyu akasema kwamba go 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 Hamisa, Mwenyezi Mungu awe pamoja na wewe siku zote. Huyu akaja akasema pia kwamba my favorite love, wewe ni mzuri sana. Yes my in-law, you look so gorgeous. Kwa hiki moja ya my love, kipenzi changu Hamisa. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Of course, moja kati ya vitu ambavyo kila mmoja anatakiwa aelewe hapa duniani kwamba wakati wa Mungu ndo wakati sahihi kuliko nyakati zingine zote. Wakati wa Mungu ndo wakati sahihi kuliko nyakati zingine zote. Huyu akaja akasema pia kwamba levels baby, anasema hawawezi kufika pale ambapo lipo, classy, elegant and blessed. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa, mimi na furaha kutoka moyoni, safi sana na kupenda. Huyu akaja akasema kwamba mashallah mashallah Hamisa. Huyu anasema kwamba jamani, tuko busy na life. Alafu mimi ninachokupendea unakubaliana na kila kitu katika maisha yako, okay? Waliokucheka na kukubeza leo sijui wanasemaje wakikuona. Hamisa, Mungu huyu wa mbinguni azidi kukuangalia. Sisi tunakupiga jicho sana kipenzi. Huyu akaja akasema kwamba mami, nasemaje, nataka niwe kama wewe. Huyu akaja akasema mashallah Mobeto. Mashallah mke wa Aziz Ki mrembo kweli kweli. Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba Allah akiruhusu neema juu ya mja wake hakuna wa kuzuia. Mrs. Ki. Cutie, nikahisi ni binti yangu dot queen anasema kumbe ni Hamisa Mobeto. Dot queen likes. Huyu akaja akasema kwamba Azizi yupo wapi, shemeji wa taifa?